Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika kipindi hiki cha Familia ni Nyumba ya Mungu ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karolo Lwanga Segerea, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 12:30 jioni na marudio yake ni kila siku ya Jumamosi saa 12:30 jioni. Kipindi hiki kinatayarishwa moja kwa moja kutoka hapa Seminari Segerea, na kwa kuanzia tutajifunza kwa undani mada ya familia na mapana yake. Kwanza tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, mimi naitwa Padre Ewald Elisei Kilasara wa Jimbo Katoliki Same, na kwa sasa ni mwalimu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karolo Lwanga Segerea iliyopo Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ni mwalimu wa somo la maadili, yaani moral theology, na katika kuongeza ujuzi katika mambo ya usuyo maadili yetu, nilijikita zaidi kwenye mambo ya usuyo haki za binadamu, hususan mwanamke, na hivyo kujifunza na kuandika kwa weledi mkubwa juu ya unyanyaswaji wa majumbani wa wanawake hapa Tanzania na jinsi maadili ya kanisa yanavyoweza kutatua changamoto hizo. Niliandika kazi hii ikiwa inakumbana na changamoto nyingi au kukutana na changamoto nyingi ambazo kwa maswali kutoka kwa watu mbalimbali ilionekana ni kazi ngumu, na kwamba ni kwa nini kuangazia unyanyaswaji wa wanawake na sio wanaume, kitu ambacho kipo pia katika jamii yetu. Lakini kwa kuona umuhimu wa mada hii, ilibidi nijikite zaidi kwa upande wa kina mama kwa kuangalia kwamba wanao changamoto nyingi zaidi kuliko wanaume. Mada hii ya familia au mada hii inagusa familia kwa ujumla wake, na ndio maana seminari yetu kupitia kipindi hiki cha Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera tunakujia na mada hii kubwa na kuu ihusuyo familia. Tutaeleza kuhusu familia kwa mapana yake kijamii na pia kibibilia, na pia tutadadavua mambo mengi yanayohusu familia zetu kwenye vipindi vyetu vitakavyofuata. Mpendwa msikilizaji, familia yaweza kueleweka katika namna mbalimbali kuendana na mahali na jamii husika. Kimsingi, neno familia lina asili yake, na familia kutoka katika lugha ya Kilatini inaitwa familia, maana yake ni kikundi cha watu wanaokaa pamoja kama baba, mama na watoto. Ni kundi la watu waliounganishwa na mahusiano ya ndoa, damu au kwa asili, wanaounda kaya moja na wanaoingiliana na kila mmoja katika nafasi zao kijamii. Hizi zinawahusu wanandoa, wazazi, watoto na ndugu. Kikundi hicho mara nyingi ni sehemu ya kundi kubwa zaidi la ukoo linalounganishwa na watu wenye asili katika uzazi wa pamoja. Familia katika hali ya kawaida inachukuliwa kuwa ni kitengo msingi katika jamii, kiuhalisia chenye wazazi wawili, yaani baba na mama, wakiwalelea watoto wao. Familia inahusisha pia kitengo cha watu wanaoishi pamoja ambao kimsingi sio asilia kama vile familia ya mzazi mmoja, yani single parent family. Familia yaweza pia kuchukuliwa kama kikundi cha watu wanaokaa kwenye nyumba moja na chini ya kiongozi mmoja. Aina za familia zinatofautiana duniani kutokana na utamaduni wa hali ya jamii. Kadiri ya mwanafalsafa John Mbiti katika kitabu chake kiitwacho John S. Mbiti African Religions and Philosophy, ukurasa wa 106, anasisitiza kuwa familia hapa barani Afrika inaonekana ikiwa na maana pana zaidi ukilinganisha na mabara mengine kama Ulaya na Amerika. Katika nchi nyingi za Afrika na hususani hapa Tanzania, familia ndogo ya baba, mama na watoto kwa kawaida ni sehemu tu ya familia kubwa zaidi ya ndugu wa baba na mama, akina babu na bibi, hadi wale waliotangulia mbele ya haki ambao tunawachukulia kama marehemu wanaoishi na kudumu katika maisha yetu. Na hili kwa familia zetu za Ulaya wanalichukulia zaidi, marehemu wanapewa nafasi kubwa zaidi, na ndio maana hata sehemu zao walikozikwa kwenye makaburi wanachukulia ni sehemu nzuri, kwa sababu amebarikiwa, ni sehemu ambayo wanafika kila mara kuangalia wapendwa wao katika mazingira yale ambao wamewahifadhi. Hivyo na sisi tunapaswa kuwaiga watu hawa ambacho wanachokifanya ni kizuri zaidi. Hili linathibitika pale ambako baba wa familia akiwa amefariki, jina lake linaendelea kutumika kwa kuliita katika familia hiyo, mfano familia ya marehemu mzee fulani wa mahali fulani. Kubwa zaidi, hata wale ambao wapo tumboni mwa mama zao na wanatarajia au wanatarajiwa kuzaliwa, huandaliwa mazingira mazuri, kwani wao ni sehemu muhimu ya familia. Katika jamii na nchi zilizopita kwenye mapinduzi ya viwandani kama Ulaya na Marekani, familia inamaanisha hasa familia ndogo inayokaa pamoja katika nyumba. Ukoo haujapotea, lakini umuhimu wake umepungua sana, na mara nyingi ni chaguo la watu ndani ya ukoo kama wanapenda kujumuika na ndugu zao au la. Kwa hiyo hapa hakuna kulazimishwa. Utakuta katika nchi hizo baba na mama na watoto wao, wajukuu na vitukuu na kadhalika, wanaishi ndani ya jengo moja lenye mgawanyiko wa familia ndogo nyingi ndani yake na kujiita familia. Kadiri ya Bornhich, mwanajamii na mbobezi wa makuzi ya watoto wa huko Ujerumani, familia inatakiwa kuishi kwa upendo, ikisikilizana na kutatua kwa pamoja changamoto wanazokumbana nazo katika safari ya maisha. Na hapa tunaweza tukarejea huyu mwandishi anaitwa Lothar Bornhich kwa lugha ya Kijerumani, basi kitabu chake kinachoitwa Männliche Sozialisation, eine Einführung mit Gastbeiträgen von Alexander Wedel und Reinhard Winter 2, überarbeitete Auflage, Beltise Juventa Germans 213, ukurasa wa 201. Na hapa tukijaribu kutoa mfano kuhusu kusaidiana katika familia kama mwandishi huyu anavyotuasa na kutualika. Katika familia kunapotokea labda kijana amekuwa mlevi, wanachofanya ni kumtafutia shule au chuo ambako anapelekwa kwa muda fulani wa miezi kadhaa, 3 au 6, ili aweze kujitathmini, lakini watu waweze kumsaidia na aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Hii inaonyesha umoja wa familia na kwamba wanamjali mwenzao. Jambo hili hata kwetu laweza kutokea na katika familia zetu tunaweza kufanya hivyo, kwa sababu hapa kwetu Tanzania inatokea hapa na pale, mtu anapokuwa anaonekana na mchango mdogo katika familia, hata kwenye kuchangia jambo fulani la harusi au la ndoa, anapoonekana kwamba hana uwezo wa kuchangia au hachangii wakati wa vikao hivyo, Yeye anapewa nafasi ya kwamba nenda kachochee moto jikoni, wakati wao wanaendelea na kikao, kwa sababu mchango wake hauonekani. Na hivi tunaaswa na kualikwa kwamba watu hawa ambao tunaona hawana faida, hawana mchango, kila mmoja na mchango wake, na hivi ni vizuri kuwajali ndugu hawa. Na ndicho ambacho mwandishi huyu anatualika. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, kibibilia, familia nzuri ya Kikristo ni ile inayozingatia kanuni za Biblia na ni ile ambayo kila mwanachama anaelewa na kutimiza jukumu lake alilopewa na Mungu. Familia ni taasisi iliyoundwa na mwanadamu. Familia si taasisi iliyoundwa na mwanadamu. Iliundwa na Mungu kwa faida ya mwanadamu, na mwanadamu amepewa uongozi juu yake. Kitengo cha msingi cha familia katika Biblia kinajumuisha mume mmoja na mke mmoja pamoja na watoto wao. Familia pana yaweza kuhusisha ndugu wa damu au wa ndoa kama vile babu, bibi, wapwa, binamu, shangazi na wajomba. Mahitaji ya kwanza kwa wanachama wa familia ya Kikristo ni kwamba wote wawe Wakristo na wawe na uhusiano wa kweli na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Biblia kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi 33 hutoa mwongozo wa waume na wake katika familia ya Kikristo. Mume anahitaji kumpenda mke kama Kristo anavyolipenda kanisa, na mke anapaswa kumheshimu mumewe na kujitolea kwa uongozi wake katika familia. Hili jambo lazima liangaliwe na kusisitizwa, kwa sababu katika hayo upendo unapokuwa katika familia ndipo familia zetu zinaendelea mbele vizuri. La kuheshimiana huko na upendo huo haupo, matatizo mengi au changamoto nyingi huwa zinajitokeza. Baba na mama wanatakiwa kutimiza majukumu yao katika kujilea wenyewe na katika kuwalea watoto wao. Wanapaswa kuishi vyema maisha yao ya ndoa ya Kikristo. Mpendwa msikilizaji, katika kipindi hiki kipya cha familia tutaangazia masuala mbalimbali yahusuyo maisha ya kila siku ya mwanadamu ambaye kimsingi anatokea katika nyumba, jengo au familia fulani. Mara nyingi kikundi cha watu wanaoishi au kufanya kazi pamoja, hata kama hawana undugu wa damu, huwa wanajiita familia. Na ndio maana tunaita familia ya Radio Maria, familia ya mtu fulani, familia ya Segerea Seminari na kadhalika. Hilo halina mashaka au wasiwasi, ila sisi tutadadavua zaidi familia ya baba, mama na watoto, bila kusahau familia kubwa ya ndugu wanaowazunguka au kuishi pamoja. Ni ukweli usiopingika kuwa mwanadamu anahitaji kuishi pamoja na wengine, kwani yeye sio kisiwa. Ukweli huu unadhihirika pale ambapo mwanamume anamwacha baba yake na kwenda kuishi na mkewe na kupata watoto na kuwalea katika malezi bora ya kiutu na Kikristo. Ni katika kuishi huko wanaendeleza uumbaji wa Mungu. Maisha ya mwanadamu mahali popote yanahitaji mawasiliano. Maisha ya familia yanahitaji mawasiliano ya kweli na ya dhati, ili wote waweze kutembea pamoja na kwenda sawa. Kipindi hiki kitatukumbusha juu ya mawasiliano thabiti ambayo yanaleta tija na furaha katika familia. Familia zetu nyingi zimejisahau katika kufanya mawasiliano kati ya mume na mke, lakini pia kati ya watoto. Na hivi kila mmoja anajikuta anaenda njia zake na kupoteza mwelekeo. Tutajifunza pia matokeo chanya au hasi ya mtu kujali kazi zaidi na kusahau kuwasiliana na familia yake. Wapo kati yetu ambao mara nyingi wanashinda kazini, wanakuwa na kazi nyingi kwa siku hiyo, na ni kweli kazi ni nyingi, lakini wanasahau kwamba kwa kukosa mawasiliano wanapoteza mwelekeo na dira katika familia zao.
Na hivi ni wajibu wa kila mmoja wetu katika familia aboreshe na kuona kwamba kazi ni muhimu na ni za msingi, lakini mawasiliano na familia ni muhimu zaidi. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, kama ndipo unajiunga nasi, tupo katika kipindi chetu kipya cha Familia ni Nyumba ya Mungu, na tunaendelea kuwapa mada mbalimbali au vitu mbalimbali ambavyo vinatusaidia kufanya familia zetu ziendelee mbele zaidi. Kumbe katika kipindi hiki, kama nilivyokwisha sema na kama tunavyoendelea, tutaona pia nafasi ya kila mmoja katika familia, tukimgusa mama na mtoto, lakini bila kumsahau baba, na pia hadhi na nafasi ya kila mmoja wao katika familia. Tutaangaza na kuona wajibu wa kila mmoja katika kutekeleza majukumu yake na changamoto wanazoweza kukumbana nazo. Tutajielekeza kwenye suala la hadhi, heshima, yani women's dignity ya mwanamke katika familia na jamii kwa ujumla. Katika jamii yetu ya leo tunaona nafasi ya mama, nafasi ya mwanamke ikichukuliwa hapa na pale kwamba ni ya chini, na hata kama nilivyosema mwanzoni, Biblia ikionyesha au ikionekana kuonyesha kwamba inachangia kwenye unyanyasaji wa kina mama majumbani, kwa sababu wale wanaonukuu vipengee mbalimbali kutoka kwenye Biblia wanavitumia kama chanzo cha kuwachapia na kuadhibia akina mama hawa, na mwisho wa siku ile heshima yao inashuka. Tutaona pia nafasi yake tukilinganisha na nafasi ya wengine, yaani ya baba na watoto. Swala hili la hadhi ya mwanamke katika familia na jamii kwa ujumla tutaliona katika ngazi ya jamii, lakini pia msimamo wa nafasi ya mwanamke katika Biblia takatifu. Kumbe Biblia haileti utengano au unyanyasaji, lakini wanaoitumia wanaweza wakaitumia kwa mtindo huo ambapo sio sahihi. Mwanadamu anapotendewa kinyume na hadhi yake, awe mwanamke au mwanamume, mambo mengi hujitokeza katika hali ya unyanyasaji na zaidi sana wa kijinsia. Pale ambapo mwanamke ananyanyaswa na mumewe kwa sababu mbalimbali, tena zikiwepo za kibibilia, ndipo utengano na talaka hujitokeza. Ndio maana basi katika kipindi chetu tutaeleza pia sababu za unyanyaswaji wa mwanamke katika familia, zikiwepo zinazosababishwa na yeye mwenyewe na zilizopo nje yake, yaani zinazosababishwa na wengine wakiwepo wanaume. Mpendwa msikilizaji, kipindi chetu kitaendelea kuona na kueleza juu ya wajane na maisha yao kwa ujumla. Katika sehemu hii ya wajane tutaona mambo mengi, lakini tumeshuhudia na kuona kwamba baada ya mume kufariki, wajane wengi huwa wanatelekezwa, wanatengwa na ndugu wa mume, wananyang'anywa mali zao, na hapa na pale wanajikuta katika wakati mgumu. Kwa hivyo utaangazia maisha yao hayo na visababishi vya maisha hayo na jinsi ya kuwasaidia kutoka katika changamoto hiyo. Kumbe kipindi kitaeleza changamoto wanazokumbana nazo wajane hawa na hata sababu za wajane hao wa kike kuwa wengi kuliko wa kiume. Tutajadili kwa pamoja na kuona pale tulipo katika suala hili. Tutajielekeza pia kwenye namna ya kutatua changamoto mbalimbali katika familia, zikiwemo zinazohusu unyanyasaji katika pande zote na namna ya kuendelea kuishi maisha bora ya Kikristo. Tunasema unyanyaswaji katika pande zote kwa sababu wako wanaume pia ambao wananyanyasika katika familia zao, lakini kwa sababu ya ile hali ya kujiweka kwamba wao ni wanaume, wanaogopa kusema au kuongea changamoto zao, na mwisho wa siku wanajikuta wanapata magonjwa mbalimbali na hata kufa mapema. Wapo wanaume ambao wanapigwa majumbani mwao, lakini hawawezi kusema kwa sababu tu ya ile kwamba anaitwa mwanamume. Kumbe tutawasaidia katika kipindi hiki wanaume hao kujitambua na kuweza kuendeleza familia zao vizuri. Katika kujibu maswali mbalimbali yanayohusu familia na changamoto zake, lengo likiwa ni kujenga familia bora zaidi za Kikristo zinazompendeza Mungu.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, baada ya utangulizi huu juu ya maana pana ya familia, tutaendelea na mada zetu nyingine, na mada itakayofuata kwa kipindi kinachokuja itakuwa ni juu ya nafasi ya Mungu katika familia, tukijua kwamba familia zetu bila Mungu, bila kumweka Mungu mbele, hazina maana yoyote. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, hadi kufikia hapa ndipo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Familia ni Nyumba ya Mungu kwa siku ya leo. Naamini umejifunza mengi. Usikose kuungana nami tena siku nyingine, muda na wakati kama ilivyokuwa leo. Ulikuwa nami Padre Ewald Kilasara kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Karolo Lwanga Segerea, Jimbo Kuu Dar es Salaam. Ukiwa na maswali, maoni au ushauri, naomba utuandikie ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenda namba 0734069967. Na sasa tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristu milele. Amina.